Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kijiweni and it's your girl Winifrida Macha. Kwa mimi binafsi ninaamini sana kwenye mahusiano. Yawe ni mahusiano ya kirafiki, yawe ni mahusiano ya mtoto na mzazi wake. Ninaamini sana kwenye mahusiano kwa sababu siamini kwamba binadamu tumeumbwa tukae peke yetu. Siamini kama binadamu tumeumbwa kwa sisi kufikiri kwamba mtu fulani ni mbaya so nikae mbali na. Yes, ni mbaya, lakini bado still tunahitaji kuconnect kwa sababu hiyo ndio asili yetu ya binadamu. Lakini mimi I have this thing ambayo niko nayo kwenye akili. And kwa mahusiano yoyote kusudi yaweze kuendelea, yaweze kukua. Kama mna malengo ya kuingia kwenye ndoa muweze kuingia. Kama ni malengo ya kupata watoto pamoja muweze kuyafanya. My dear, kumpenda mtu haitoshi. Kusema ninamtaka mtu fulani, yani unamuuliza mtu like why unataka kuingia kwenye hiyo ndoa, anakwambia kwa sababu I love him au kwa sababu I love her. Mimi nafikiri kwa mimi hiyo sio sababu strong ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu honestly after 1 to 2 years mapenzi yanaanza kupungua. And kitu gani kingine ambacho kitakachowashika nyie ili kusudi muweze kuendelea? Kwa mimi nina vitu ambavyo ninavyo, and I think kama kila mmoja akiwa navyo vinaweza vikamsogeza akaendelea kukaa kwenye that relation. Actually naongelea kutokana na 5 year experience ya mahusiano and a mother of two. Okay, kitu cha kwanza kwa mimi naamini ili mahusiano yaendelee ni lazima kuwe na trust. Yani ni lazima kuwe kuna kuaminiana. Kwenye kuaminiana in terms of what? Uwe unaamini kwanza kwenye vision ya huyo mtu. Kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, lazima uamini kwenye vision ya mwanaume, kwa sababu kwa sisi wanawake tunafuata vision ya mwanaume, tunafuata maono ya mwanaume katika maisha au katika mahusiano. Lazima uamini kwenye kile anachokifanya yeye mwanaume. Ni lazima umwamini kwamba anaweza akatake care wa familia yako, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano kama wewe haumwamini hicho ambacho amekibeba, then yeye atajiamini vipi? Au ukiingia kwenye mahusiano ukiwa hauamini kwamba yeye anaweza akabeba familia, then how is he going to do that? Kwa hiyo kwa mimi kwanza ni uaminifu. Lazima umwamini, yani okay, tutadumkia kwenye shimo lakini atatutoa. Kuna siku atakuja amemess up lakini atajirekebisha. Yani you know that trust, kuamini kwamba uko sehemu sahihi na mtu sahihi. Hiyo inasaidia kwamba mnaweza mkavuka hatua. Kitu cha pili ambacho mimi ninakiamini sana tofauti na mapenzi kwenye mahusiano, nafikiri ni mabadiliko ya mtu. If mtu anakupenda, niamini mimi, na utawasikia watu wengine wanasema anabadilika kwa ajili yako. Yaani hiyo ni sentensi ambayo iko clear. Mtu anayekupenda anabadilika kwa ajili yako. If ukiona kwamba okay, kuna tabia ambazo hazibadiliki, that's given, hazibadiliki, zipo. Alafu ukaona kuna zile tabia ambazo ni chronic, okay, hazibadiliki, lakini unaona kwamba anajitahidi zisiwe juu ya mgongo yako, yani asikubebeshe hayo madhaifu yake, then inawezekana. Au wewe una mapungufu yako, lakini bado unajaribu au mapungufu yasiwe mzigo kwa mwingine, then that's good. Lakini kama tuko kwenye mahusiano, let's say 5 years, 10 years, but unaona ni wewe tu unabadilika, umebadilika hichi, umebadilika hichi, umebadilika hichi, umebadilika hichi, trust me, unapotea total, unapotea. Kwa hiyo kama mapenzi hayatoshi, then at least mtu abadilike kwa ajili yako, changes, abadilike either kwenye, abadilike kutoka kwenye ubaya, abadilike kwenye wema. Now tunaweza tukasema kwamba okay, you guys are going somewhere. Lakini kitu cha tatu ambacho mimi nakiamini kinasaidia relation kukua, I think ni wote kuwa na moyo wa kusamehe, kwa sababu kuna wakati ambapo mtu atakuwa binadamu, and binadamu tuko kwenye hii kukosea, yaani sisi kukua kwetu ni kukosea kwetu. Then if kama hauna mtu ambaye anaweza akasamehe, anaweza akabeba mapungufu yako ya kibinadamu, hawezi akafahamu kwamba ni binadamu akakusamehe kila wakati, then how? Hata kama unampenda kiasi gani, bado it's not enough. Unahitaji mtu ambaye anaweza akakusamehe. Unahitaji mtu ambaye okay, uta mess up, utaanguka, utapotea, lakini ukaomba msamaha akakusamehe, na hilo kesho hatatumia hilo kosa ulilofanya kukuadhibu. Tunahitaji moyo wa kusamehe, kufahamu kwamba na mimi nitakosea, atanisamehe namna hiyo. Ndugu yangu, baba yangu, nani atamkosea na atasamehewa. Kwa sababu once ukiwa na mtu ambaye hako, I mean, ukiwa na mtu ambaye yeye hasamehi, ndio kunaanza kuwa na vinyongo, kunaanza kuwa na mtu moyo hausikii tena, like moyo umekufa ganzi, unaanza kuwa na mtu ambaye analipiza visasi, and that's not good. That's not good. Lazima tuwe na moyo wa kusamehe kusudi mahusiano yaweze kuendelea. Kitu kingine mimi ninachokiamini apart from kumpenda mtu, nadhani ni kucompromise. Sijui kwa Kiswahili ni nini. Kuweza, oh, what is compromise? Kuweza kuchukua nusu yako na nusu yake alafu mkafanya kitu. That's what I believe. Yeye anaamini kwenye siasa, anaamini kwenye vipi, lakini how you guys are blending kufanya mahusiano yakuwe. How? Kwa sababu if wewe una mitazamo yako ya maisha, yeye ana mitazamo yake ya maisha, then hakuna mtu ambaye anataka kucompromise. Hata kama mnapendana kiasi gani, how are you going to strive? Hakuna. Ni lazima mfahamu, mjue kwamba let's compromise, compromise. Kwenye sehemu ya kukaa kimya, tukae kimya. Kwenye sehemu ya mtu kuja upande wako, aje upande wako. Kwenye usamu wa wewe kwenda upande wake, kwa upande wake. Now we can say that our relation inaenda sehemu nyingine. Lakini kama hakuna hicho kitu, no matter how much you think you guys are in love, hamwezi kusogea popote. Pointi yangu nyingine na kubwa, I think, na ya mwisho ni kujaliana. I think kujaliana kwa Kiswahili. Oh, it's caring, caring. Kwa mimi tena ninaamini tena kwamba hata kama unampenda mtu 100% na yeye amesema kwamba anakupenda, lakini kama mtu hakujali, then what the point ya kusema kwamba you are in love? Hakuna namna ambavyo unaweza ukasogea. Ni lazima mtu ajue akujali kihisia, akujali kimawazo, akujali kimwili, akujali kiroho, nao unaweza ukapiga hatua, kwa sababu being love ni kitu kimoja cha kwanza, lakini sasa kuchukua ile love kuiweka kwenye action, it's another thing. So if mtu anasema tu nakupenda kwa maneno, then he caring ambayo ni into action hawezi kuifanya, then how? It's nothing.
Ni lazima mtu, and especially kwa sisi women, if a man loves you enough, you will see he'll go extra miles for you. Atazunguka, like for you, for you, for you, for you, for you. But if not, then hata mwenyewe utaona. Mapenzi kwa maneno na mapenzi kwa vitendo ni vitu viwili tofauti. So we should learn kwamba mapenzi yenyewe hayatoshi kufanya nyie kuwa kwenye mahusiano ambayo ni mazuri, mahusiano yenye afya. Kuna vitu vingi, and kati ya vitu ambavyo nimemention ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia that relation to thrive. Kwa sentensi moja, mimi naweza kusema kwamba love is not enough. Mapenzi hayatoshi, unahitaji kitu zaidi kuweza kushikilia huo upendo wako. Share na mimi kwenye comment kwamba wewe unafikiri vitu gani ambavyo ni zaidi ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye mahusiano kushikilia huo upendo ambao nyie watu wawili mko nao. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na rafiki yako, ndugu, jamaa, rafiki kuhusu video hii, na pia usisahau kumwambia kwamba love is not enough. Bye.